Naitwa Jafari Dionis Makatu, ni katibu mtendaji wa taasisi ya Tagosine. Tagosine ni taasisi ambayo inashughulikia sanaa zote kuanzia uigizaji, uimbaji mpaka wasusi na wachonga vinyago. Kwa kweli tunashukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kutujali sisi waigizaji au sisi wasanii kwa ujumla. Kwa mfano kuna mfuko huu wa utamaduni na sanaa ambao tumeambiwa twende tukakope ili tuweze kufanya kazi zetu kisasa na zenye ubora wa hali ya juu. Na leo ni siku ya Jumamosi, tunashukuru sana kwamba bodi ya filamu na watu kutoka kwenye taasisi ya mfuko wametutembelea, wametupa semina. Semina ilikuwa ni nzuri sana na wamezungumzia nyanja nyingi, kwa mfano kwamba tusikope kama fashion, tukope kwa ajili ya kufanyia kazi ya tasnia. Jiandae, uwe unajua kabisa nataka kufanya kitu fulani, ndio ufanye andiko lako, ulete na vielelezo mbalimbali. Kwa mfano kuna serikali ya mtaa barua yao na udhamini wa bodi ya filamu, then ukishapeleka kule kamati inakaa na inaangalia vigezo. Kama una vigezo vya kukopa unakopeshwa, na kama unaitwa tena ili uweze kurekebisha. Ukishakamilisha zile taratibu zote, masharti ambayo unayahitaji, unapata mkopo. Sasa ni wahimize wasanii wenzangu, sio wa Tagosine tu, wasanii wote wa Tanzania, twende kwenye mfuko wa utamaduni na sanaa ili tuweze kukopa, lakini tusiende kwa kufanya fashion, twende kwa ajili ya kujiimarisha na kuendeleza sanaa yetu, tuifanye kisasa katika ubora wa hali ya juu. Na kuna fomu ambayo imeandaliwa na serikali, ijaze kwa umakini. Kama huwezi kujaza, basi mtafute mtu akusaidie kwenye kujaza, ili isije kuwa na makosa makosa, ukapeleka kule kwenye mfuko ukarudishwa, ukapeleka ukarudishwa, unaona kama unasumbuliwa. Mtafute mtu akuelekeze. Na uzuri, mwisho wa fomu kule kuna maelezo ni vitu gani vinahitajiwa, uambatanishe uende navyo. Ukishavikamilisha tu hivyo na ukaweza kuandika mchanganuo, maana ya andiko, wengine wanasema proposal, wakiangalia kisha kwa ina tija, basi mkopo unapata, na useme utalipa kwa kuanzia muda gani, kwa sababu serikali imesema ndani ya miaka 2 umelipa mkopo. Sasa na wewe unaweza kusema mimi baada ya miezi 2 au mitatu au mitano nitaanza kulipa, lakini lazima ueleze kama una shughuli nyingine nje ya sanaa au kama una shughuli yoyote ambayo ni ya sanaa ile ile, unaelezea mimi na shughuli yangu naifanya hivi, mapato yangu ni haya na matumizi yangu ni haya, kwa hiyo kwa mwezi au kwa mwaka napata kiasi fulani, kwa hiyo na uwezo hata wa kulipa mkopo. Wakishajiridhisha vile, basi mkopo unapata bila wasiwasi. Kwa hiyo nashukuru semina ilikuwa nzuri, kwa mimi binafsi nimeipenda na nitashiriki kwenye kuandaa andiko hilo ili na mimi niwe mmoja wapo ambao tutapata mkopo.
Mimi naitwa Dr. David Msuya, mwenyekiti wa taasisi ya mtandao Tagosine Tanzania. Tumejipanga kupokea maelekezo yatakayotolewa na serikali kupitia mfuko wa mikopo ya bodi ya filamu kwa ajili ya kuboresha kazi za wasanii. Lakini sisi kama taasisi ya Tagosine tuna wasanii wengi kidogo, tungeshauri tu serikali kuharakisha kutoa fedha kwa sababu waombaji wako wengi. Ili mtu ni vizuri mtu akajua mwenye vigezo, akajua nina vigezo au sina vigezo, kuliko kukaa kunakuwa na marundikano tu ya watu. Hiyo inafanya wasanii kukata tamaa kwamba hakuna kinachoendelea, wanaweza kufikiri kuwa kuna siasa au babaifu ndani yake. Kwa hiyo hiyo ndo rai yangu kwa serikali kuliona. Lakini sehemu nyingine ya pili, wasanii wenyewe tunapaswa kuwa waaminifu, kwa sababu Mheshimiwa Rais kutoa fedha, serikali kadhaa imepita, hatukuwahi kuona mfuko wa wasanii, lakini serikali ya awamu ya sita tumeona kuna mfuko wa wasanii bilioni kadhaa. Kwa hiyo hii peke yake inaonyesha namna gani Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia anathamini kazi ya wasanii wote bila ubaguzi, anathamini kuwa watu hawa wana mchango mkubwa katika shughuli zao upande wa serikali. Kwa hiyo ni jambo zuri sana litakaloboresha kazi zetu wasanii wote. Sasa mimi kama mwenyekiti wa taasisi hiyo ya mtandao Tagosine, nimeona ni jambo jema na nishukuru sana serikali kwa kufanya hivyo, lakini niwapongeze kwa sababu taasisi ziko nyingi. Kwa nini wameamua kuja kwenye taasisi yetu kutoa mafunzo hao kwa wanachama? Unaweza kuona taasisi ya Tagosine, sisi hapa Dar es Salaam tuna wanachama 280. Zanzibar tuna wanachama 120. Ukiunganisha unaweza kuona hapo karibu watu 500 kasoro ambao tuko nao. So hilo peke yake ni jambo la baraka kwetu na tunawashukuru sana kwa kuona sisi mchango wetu. Kikubwa watuamini ili tuyafikie malengo. Lakini sisi kabla ya kuanza tuko hata serikali ingetukopesha. Sisi tumeshaanza kukopeshana. Unaweza kuona mimi nimeshatoa mitaji kadhaa, tunaona hapo wamekopa.
Nimewapa fedha, nimeweza kutoa milioni 18 za awamu ya kwanza na juzi tumetoa milioni 10, na sasa nataka kukopesha bajaji kila mwanachama wa TAGOSIME kama ana mahali pa kuishi, kama ana shughuli za kufanya zinazomzalishia fedha, hakuna haja ya leseni. Sisi tutampa milioni 10, aidha tutamchukulia bajaji tutampa, imradi kila mwezi atuletee 50,000. Kila mwisho wa mwezi atuletee 50,000. Asante sana.
Vipi kwa wasanii ambao hawapendi kuhudhuria semina kama hizi? Una wito gani?
Wasanii ambao hawataki kuhudhuria hizi semina, mimi wito wangu wajitahidi kushiriki kwa sababu wanakosa vitu vingi. Baada yake hapa wakija wakawasikiliza wale watafunguka masikio yao, lakini wakikaa huko mwisho wake wataishia kulalamika huko pasipo sababu yoyote. Kwa hiyo wao wana tabia kujitokeza kwenye fursa kama hizi kujifunza na kupanua uwezo wa fikra.
Asante. Okay. Kwa jina naitwa Clarence Venance Chelesi, ni afisa maendeleo kutoka Bodi ya Filamu Tanzania, lakini pia ni kaimu manager wa kitengo cha ithibati na ufuatiliaji kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Labda kwa kutumia kwa muda huu unaweza kueleza kwa kifupi bodi imekuwa ikiwasaidiaje wasanii mbalimbali ili kutatua changamoto zao ambazo wanazipata. Kama tunavyojua wasanii mbalimbali hasa waigizaji wa filamu wamekuwa wakipata changamoto mbalimbali, na changamoto mojawapo ambayo wamekuwa wakiipata ni swala la uzalishaji wa filamu zao. Filamu zao mara nyingi kama tunavyojua kumekuwa na changamoto ya kukosa ubora wa kazi nyingi za filamu ambazo zinazalishwa. Lakini bodi ya filamu kupitia serikali kupitia bodi ya filamu baada ya kuiona changamoto hiyo imeanza kuitatua kwa njia mbalimbali. Mambo ambayo bodi ya filamu inatoa kwa hawa wasanii au hawa waigizaji ambao wana changamoto mbalimbali ikiwepo ya kukosa ubora ni kutoa mafunzo. Bodi imekuwa na mpango endelevu wa kutoa mafunzo ya filamu kwa watu mbalimbali ambao wanajishughulisha na shughuli za filamu. Imetoa mafunzo kwa hasa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine ya Tanzania. Mafunzo haya lengo lake kuu ni kuweza kuwaelimisha na kuwapa elimu wadau ili waweze kuzalisha filamu bora na zinazoweza kushindana katika soko. Kwa hiyo katika mafunzo haya bodi imekuwa ikitumia wataalamu mbalimbali hasa kutoka vile vyuo vikuu vya hapa Tanzania ambao wamebobea katika sehemu ya filamu, wamebobea katika masuala ya filamu, kuweza kuwapa elimu wadau hawa ili waweze kujikwamua katika namna mbalimbali. Kwa hiyo mafunzo haya yanatolewa na bodi ya filamu kwa njia ya vitendo, ambapo wataalamu hawa wamekuwa wakija bodi na kuweza kuwaelezea na kueleza njia mbalimbali za kufanya kupitia tasnia ya filamu ili kuweza kuwasaidia. Lakini bodi imekuwa na utaratibu mwingine wa kufanya vipindi mbalimbali. Kwa mfano kuna kipindi cha kukosoa, tusiite kukosoa, lakini tumekuwa tuna vipindi kila wiki mara mbili, siku ya Jumanne na Ijumaa, vinaitwa film criticism. Tunapitia zile filamu mbalimbali ambazo tunaona kuna changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunawaita wahusika, tunawaeleza, tunawaonyesha changamoto mbalimbali na tunaonyesha namna ya kutatua. Kwa tumekuwa na utaratibu huo kila wiki wa kuweza kutatua changamoto hizi. Kwa hiyo wadau wale ambao labda wanahisi wana changamoto nyingine au wanahisi kuna vitu ambavyo wanaona haviko sawa, basi wanaweza kuwasiliana na bodi. Na njia rahisi ya kuweza kuwasiliana na bodi, unaweza kuwasiliana kuja pale physically kwa kuja kutuona au kwa kuweza kutuandikia kwa kupitia peji zetu au kwa kuandika barua rasmi. Kama watu wanaona na vikundi wanahisi wana changamoto, basi sisi tunapatikana muda wote. Kwa vipindi hivi kwa mfano vimekuwa vikifanywa kila mara mbili kwa wiki, ambapo wahusika wanaitwa, filamu zao zinachambuliwa, then wanaonyeshwa yale makosa mbalimbali na namna ya kuweza kurekebisha. Labda niseme tu sisi bodi moja kwa moja hatutoi hela moja kwa moja kwa hawa wasanii, isipokuwa kuna serikali. Niseme tu kwa ujumla hili swala serikali imeliona la watu kukosa mitaji. Hiki kimekuwa kilio cha siku nyingi. Mtu anataka kushuti hana kamera. Na tunajua ili ushuti filamu bora, utengeneze filamu bora, unatakiwa kuwa na kamera zenye ubora ambazo kwa sasa hivi ukienda kwenye madukani unakuta zina bei kubwa au zina gharama kidogo. Kwa hiyo baada ya kilio hiki cha wasanii, Waigizaji wa filamu na wengine wote kwenye tasnia ya masuala ya utamaduni na sanaa. Baada ya kukiona, serikali ikaona iweze kuwasaidia. Serikali kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kuwasaidia wasanii kwa kutoa mikopo. Na mikopo hii inatolewa na ofisi ya Mfuko wa Sanaa na Utamaduni. Kwa hiyo kwa upande wa waigizaji sisi tunawasaidieje? Sawa, labda niseme tu kwamba sisi kama bodi tunawasaidieje waweze kupata mikopo. Tunawasaidia sisi, tuna ukaribu na taasisi hii. Kwa hiyo kwa mtu akiwa anahitaji huu mkopo basi anaweza kupitia bodi ya filamu, tutamsajili na huwa tunawasaidia kwa kuwasajili na kuandikia barua za kwenda kule kwenye taasisi ya mikopo. Kwa hiyo tunafanya nao kazi kwa ukaribu. Ninachoweza kusema tupo nao karibu sana. Kama mtu ana changamoto yoyote anaweza kuja bodi, tunamsaidia. Kwa sababu ni watu ambao tuko nao na ofisi zetu ziko karibu tu, ni hapa hatua 10 kidogo ukitembea unazikuta. Kwa hiyo tunakuwa tunawasaidia watu kwa changamoto hiyo. Sawa. Kwa hiyo kwa changamoto hiyo na mikopo nafikiri imetatuliwa na serikali ipasavyo, na hivyo mikopo hiyo inatolewa. Sina takwimu sahihi, lakini I'm sure kuna baadhi ya watu wameshaanza kupata hizo hela. Kwa hiyo mimi labda ninachoweza kukisema kwamba wale ambao watakufanikiwa kupata hii mikopo wanatakiwa kujitahidi kwa mahali na mali kuweza kuirudisha ili kuweza kuja kupata tena. Kwa sababu najua ukiirudisha baadaye unaweza kuja kupata tena.